Mimi leo ndio ninashughulika nacho, na nikawa najiuliza wamejuaje, kwa sababu hata watu wa media wameniuliza somo la leo, nikasema mpaka sasa sijapata zinasemaje, mpaka tu wakati wanaimba hapa ndipo nikaona linapaswa kuwa hivi. Karibuni sana muda huu tuliobaki nao katika tafakari ya neno la Bwana ambako tunapitia bado Zaburi 62 aya ile ya 8. Tuko bado kwenye sehemu ya kwanza, na baada ya siku ya leo tutaingia sehemu ya pili, halafu siku mbili za mwisho au ya mbili za mwisho tutakuwa sehemu ya tatu. Na niliwaambia kwamba pengine leo tutasema wote, lakini sitawasindikiza. Sijui kama mko tayari kwenye hiyo aya ya Zaburi 62 aya ya 8. Mnaweza kukumbuka? Hebu tuseme 1, 2, 3.
Enyi watu, mtumainini siku zote, inueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Tuko mistari 1, 2, 3. Kwa tutaanza hapa 1, sehemu ya kwanza ya aya, hapa sehemu ya pili ya aya, halafu pale sehemu ya tatu ya aya. 1, 2, 3 hapa.
Enyi watu, mtumainini siku zote.
Kuna mara mnaangalia nini? Hiyo ndio aya tunaendelea nayo. Enyi watu mtumainini siku zote. Kuna mmoja hapa alisema enyi, akaweka kidogo kitu kingine, lakini baadaye naona akagundua. Enyi watu mtumainini siku zote. Na tulikuwa hasa katika kuona hilo tumaini ni tumaini gani hilo, na tuliliangalia liko juu sana, ikiwa ni sehemu ya kwanza, alafu tukaingia sehemu ya pili ambako Mungu wetu aliendelea kutufunulia hilo tumaini linavyosemwa. Na jana tulikuwa hasa zaidi katika Agano la Kale, na nikasema leo tutaanza kupita na kwenda pia katika Agano Jipya, lakini bado tunaangalia hilo tumaini ambayo ni sehemu ya kwanza hiyo aya, enyi watu mtumainini siku zote. Sasa ni vizuri kufahamu kutumaini ni nini. Kwa hiyo jana tuliangalia lilivyoko juu, alafu tukaingia katika lugha ya Kiebrania, hilo neno lenyewe batah ambalo linatajwa lina maana ya nini tunaposema tuna mtumaini. Leo tutapita katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, katika kuona nini maana yake. Na ndio maana leo tuko hasa tunawezaje kufika kwenye hilo tumaini tuliona jana. Hilo tumaini tulioliona jana, tunawezaje kufika pale? Ndio maana somo linasema mchakato katika kutumaini. Sehemu ya kwanza ni kuna process ya kufika pale. Ila kuna hatua nazopaswa kufikia, kuzipitia mpaka niweze kufika pale. Na Mungu anazo hatua kubwa kubwa kabisa mbili, kubwa kabisa. Kwa hiyo naomba uwe tu miguuni pa Kristo pamoja nami tunapoangalia hizi hatua ni kubwa mbili. Unaweza ukaziweka katika summary, ziko kubwa tu mbili ambazo anazitumia kunifikisha mimi na wewe katika aina hiyo ya tumaini, mchakato katika kutumaini. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante tena mchana wa leo unapotukarimu kusikia sauti yako. Tuko mbele zako, utufundishe neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Zaburi sura ya 9, tusome aya ya 10. Zaburi 9 aya ya 10. Tusome tu hapo. Hiyo aya leo itatawala sana mchana huu na jioni, ambako tunaona mchakato wa Mungu wa kutufanya tumtumaini. Na hebu tusome hapo kama una microphone, Zaburi sura ile ya 9 na ile aya ya 10.
Neno la Bwana linasema, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe,
Nasema, wakujao jina lako wakutumaini wewe.
wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao.
Ndio ukuacha wakutafutao. Wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Hii aya inaeleza jambo kubwa mno. Inasema nani wanaoweza kumtumaini? Anasema ni wale wanaolijua jina lake. Hakuna njia ya mkato. Ili tuweze kuwa na tumaini tulioliangalia jana, ni mpaka tulijue jina lake. Na ndicho kinachotamkwa pale. Wanaojua jina lako, hao ndio wanaoweza kukutumaini. Kwa nini jina lake? Kwamba ndio tu peke yake, kwamba watu wakilijua wanaweza kumtumaini. Hawajalijua hatutaweza kumtumaini, hatutaweza. Ndio maana nikawa najiuliza kwa nini ukisoma ile Mithali 18 aya 10 inasema jina la Bwana ni ngome imara, uikimbilia akawa nini? Kawa salama. Sasa najiuliza kwa nini asemi kitu kinachoshikika, badala yake anasema ngome imara ni jina lake. Kwa ni ngome namna gani? Imara. Yule anayekimbilia tu anakuwa salama. Sasa ndipo nikaangalia kuna uhusiano upi wa jina hili, kwa sababu ili wamtumaini wanahitaji kulijua jina lake, lakini pia wanaweza kulikimbilia tu ikiwa wanalifahamu kwamba jina lenyewe ni ngome imara, yani haiwezi kutikiswa na adui. Jina lake. Ndipo nikagundua kwa nini Yesu ametumia hilo jina mara kadhaa akieleza. Ninakumbuka kwenye Mathayo ile sura ya 18 na ile aya ya 20 anasema wakutanikapo wawili ama watatu kwa jina langu, na ni kwa ajili ya jina lake. Anasema yeye yupo. Na wakati anazungumza hivyo alikuwa anarejelea zile hatua za kusaidiana. Ndugu yako akikukosa nenda, asiposikia chukua mmoja ama wawili, asiposikia liambie kanisa. Sasa anaeleza hayo yote, ndipo anafika hiyo aya ya 20 kwamba wanapokutanika wawili ama watatu kwa jina lake yeye yupo. Kwa hiyo walipokuwa wawili, mmoja amemwendea Yesu yupo, na kama ni watatu bado yeye yupo. Wakikutana zaidi ya pale yeye yupo, imradi ni kwa jina lake. Lakini pia Marko akaandika ile sura ya 13 na ile aya ya 13 akasema ya kwamba mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Sasa tukikutana kwa jina lake yeye yupo, lakini pia anasema tukiwa na hilo jina tutachukiwa na watu wote. Lina nini hilo jina? Maana ndio hasa ninapita tu aya chache. Kwa nini Biblia wa jina lako ndio wanaweza kutumaini, na kwamba ni ngome imara, mwenye haki akikimbilia. Hivyo ndivyo anavyotaja Yesu katika ile Marko 13:13 ya kwamba tutachukiwa Si kwa jambo lolote lile, lakini kwa ajili ya jina lake. Bado ukienda hata katika Injili ya Luka, na bado ukienda hata katika Injili ya Luka, napo unakuta ile Luka sura ya 9 ile aya 48, muktadha tofauti. Anasema mtu akimkaribisha mtoto, alikuwa anaeleza ya kwamba namna ambavyo tunaweza kuwapatia nafasi watu wa Mungu kwa umri wote, kwa hali yoyote ile. Anasema ikiwa ni kwa ajili ya jina lake tunaweza kufanya ukarimu huu. Yesu anasema umenikaribisha mimi. Ndivyo anavyoeleza kwenye hiyo Luka sura ya 9 aya ya 48. Lakini hata katika Injili ya Yohana sura ile ya 14 na ile aya ya 14, Yesu alisema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Hapo nasoma tu machache, lakini utaona ameandika mengi sana kuhusiana na jina la Mungu. Kwa hiyo utaona kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Lakini unaona bado kwenye kirudi Agano la Kale kwenye ile kitabu cha Ezekieli 39 na ile aya 7 analiita jina langu takatifu. Na amerudia mara kadhaa, ziko namna hiyo kama zaidi ya mara 7 8, akitaja jina langu takatifu. Kwa hiyo ni jina takatifu, lakini ni jina ambalo wakikutana kwa jina hilo anakuwepo yeye, wakiomba kwa jina hilo anasikia. Ndio kwa bahati mbaya baadhi yetu siku hizi wakifika kuomba wanamalizia katika pendo la Yesu, katika pendo la Yesu, lakini hajasema vile, amesema kwa jina langu, sio katika pendo langu. Kuna tofauti hiyo, na ukishafahamu hivyo ndiposa ukilifahamu hilo jina kwa roho utachukiwa, ni katika jina hilo Yesu atakuwa nasi, ni katika kutumika, ni kwa jina hilo, na ni kwa jina hilo tunaweza kumtumaini. Bila hilo hatuwezi kumtumaini. Sasa haya yote anapoyaeleza, yanaeleza tu umuhimu wa kulijua jina. Siku ya Sabato tutaingia kwa maana yake halisi ya ndani zaidi. Lakini kwa leo kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kutumaini, ndio maana tunasema tu kulijua jina lake. Lakini siku ya Sabato tutaangalia namna hasa ilivyo tunaposema hilo jina lake, hilo jina lake. Kwenye Zaburi, soma Zaburi 107, 103, acha 107, nenda 103. Wewe andika aya ile ya 6 mpaka ya 10, lakini sisi tutasoma tu aya ya 7, kwa sababu baada ya aya ya 7 zinatajwa sifa bainishi ambazo tutaenda kuziona muda sio mrefu kupitia pale ambako yeye mwenyewe alizitangaza. Hapa kwenye sura hii zinaimbwa kama wimbo, lakini tutaenda kuona wakati anatangaza yeye mwenyewe. Soma tu aya ya 7, Zaburi 103.
Neno la Mungu linasema, alimjulisha Musa jina njia zake,
Nasema alimjulisha Musa njia zake,
wana wa Israeli matendo yake.
wana wa Israeli akawajulisha kitu gani?
Matendo yake.
Hapa kuna mambo mawili. Kwa Musa yeye alijulishwa, watu wa Mungu, kwa Musa yeye alijulishwa nini? Njia zake. Lakini kwa wana wa Israeli wao wakajulishwa maki, walijulishwa kazi zake. Lakini kwa Musa Mungu alimjulisha zake. Sasa kwa nini? Ni kilichonifanya nihangaike kufahamu ni baada ya kuona kwamba licha ya kujulishwa matendo ya Mungu, lakini bado walifia jangwani. Sasa nikawa najiuliza, hivi kuna tofauti ya kujua matendo ya Mungu pamoja na njia zake? Nikagundua ni kweli, na tofauti hiyo ni kubwa sana. Lakini nikagundua jambo jingine la pili, watu hawatamtumaini kwa kujua matendo yake, ila kwa kujua njia zake. Wanirudie. Watu watamtumaini Mungu kwa kujua njia zake na sio matendo yake. Ni nini tofauti kubwa? Ni mpaka tujue njia zake, ndipo tutajua tofauti ya njia zake na matendo yake. Sasa ikiwa Musa alijulishwa njia, wana wa Israeli wakajulishwa matendo, na Biblia inaeleza wanaomtumaini ni wale wanaolijua jina. Hii ni kusema matendo ya Mungu hayawezi kutusaidia kulijua jina lake, isipokuwa ni kujua njia zitatusaidia kujua jina lake. Sasa ni lini Musa alijulishwa njia zake? Ni lini? Nenda kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 33. Kwenye hii sura Musa aliomba sala tofauti tatu na Mungu alijibu zote, na inatusaidia kuelewa uelewa wa Musa ulikuwa ni mpana kiasi gani inapokuja katika swala la kumjua Mungu. Kwenye Kutoka 33, mazingira yaliyotangulia sura hii sio mazingira mazuri, na bahati nzuri tunaendelea kusoma kitabu cha Kutoka hata siku ya leo walivyojaribu na ile sanamu na ambayo inatajwa kwenye Kutoka 32 ambako walitengeneza ndama wa shaba na ikagharimu maisha ya wana wa Israeli waliokufa kwa sababu ya ibada ya sanamu. Ni ndani ya Kutoka hiyo sura tu ya 33 inayofuata ndipo Musa analeta sala tofauti tatu. Soma ile aya ya 13 na aya ya 14. Hii ni sala ya kwanza ambayo Musa alitoa. Hebu soma pale.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako,
Unionyeshe kitu gani?
Njia zako, nipate kujua, nipate kukujua,
Njia zako, nipate kukujua,
ili nipate neema mbele zako.
pate neema mbele zako. Sasa sikiliza hapa, Musa anasema hivi, nionyeshe kitu gani? Nionyeshe kitu gani kanisa? Njia zako. Kwa nini anataka kuonyeshwa njia za Mungu? Amesemaje? Nipate kukujua. Musa alihitaji amjue nani? Amjue nani? Mnakumbuka ile sala Yesu aliyoomba kwenye Yohana 17 aya ya 3. Huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyemtuma. Yaani kuna jambo la muhimu sana. Anasema kumbe tukimjua yeye tuna uzima wa nini? Hakuna mahali tumewahi kuambiwa na Biblia ya kwamba tutafute kujua mbinu za shetani kwenye Biblia. Hatuna. Utakuwa ni upotezaji tu wa muda. Mchungaji Ndatu alikuwa anaelezea hapa, alikuwa anazungumzia sisi ambao tunakaza uso sana juu ya nini kinaendelea, mpaka marais wanaokuja wakishikana tu mikono watu huku wanachemka. Hata hivi karibuni tu juzi hapa ile kupatwa kwa mwezi watu wameshachemka. Lakini hii imani, watu walipokufa kule Italy, alafu ule mji ambao watu mpaka makaburi yaonekana kuwa shughuli, wakapata jina hilo hilo katika Biblia, watakosa mahali pa kuzikia, watu tayari wakachemka. Moto ulipowaka Los Angeles kule, tayari Ellen G. White amesema moto.
Alafu hiyo ndio watu wanasema ndio unabii wanaosoma. Lakini unabii hauhusu moto wala hauhusu chochote. Unabii wa Yesu Kristo ndivyo anavyoeleza, unahusu yeye mwenyewe. Sasa kama watu wanachemkia matukio kama hayo, wanachemkia matetemeko na nini, hivi karibuni tu watu wameshachemka tayari na habari ya kupatwa kwa mwezi. Wamesharejelea Yoeli 2, wameshaenda Matendo sura ya 2. Sasa hapo ndipo eti ndio watafiti wa unabii, ndio wanaosoma maandiko. Sasa akawa anaeleza hapa Sandaturu hapa kwamba badala ya kujua tunachopaswa kutenda, alafu tunakaza macho kwa mambo hata hayana maana yoyote. Maana ni kama ambavyo watu wamekaza macho siku hizi, wanahubiriana Yesu anakuja 2027 na wengine wamekomaa 2031, nao wanapiga mahesabu kwenye Biblia eti wamegundua 27 au 31 Yesu anakuja. Na unajiuliza wanakufanya kikokotoo gani hicho? Na wakaja kwake hakuna ajuae, na hata amekufa amefuka kwenye Matendo sura ya kwanza bado anamuuliza, na hata amekufa amefuka kwenye Matendo, ndio muda wenyewe bado Yesu kujua majira na wakati ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Alafu hao wanasema unajua Yesu alisema siku na saa, hajasema mwaka. Na unajua Yesu anajibu swali lile lini itakuwa lini, anajibu swali la wakati. Wao wanautoa wakati, wanasema ni siku na saa, ila hajakataa mwaka. Ndio maana wanasema ni ufugaji wa minyoo. Ukifuga minyoo unakosa afya bora. Na kitu ambacho ukifuga minyoo unakosa afya bora. Na kitu ambacho mbingu zimekataa kabisa. Kwa sababu ukishajua Yesu anakuja lini, unajua mwisho wa dunia ni lini. Na haitakusaidia wala haitakuwa na wokovu mara popote. Kwa nini Mungu ameyaficha, ameweka ndani ya mamlaka yake mwenyewe? Ni sana wanaosema Yesu sio Mungu kwa sababu hajui siku ya kuja kwake. Hawajui lugha anayoitaja pale, anaeleza mamlaka ya siku ya kuja kwake Yesu, hiyo atakayeifunua yako kwa Baba. Na ni kama ambavyo yeye katika uungu atakuja afanyike mwili akafa kwa ajili yetu. Ni kama ambavyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu ambayo kazi alionayo kubwa kuliko zote ni kumfunua mwana. Sasa ikiwa katika uungu wamekubaliana atakayefunua kwa wanadamu siku ya kuja kwake ni Baba, je, kufanya hivyo ndio kumtoa yeye asiwe Mungu? Ni mojawapo ya changamoto ambazo watu wanaweza kuzipitia. Lakini Biblia haijawahi eleza kabisa. Lakini kwa nini kama Yesu anasisitizia kesheni, watu wajiandae kwa kuja kwake? Je, ndio kusema kujiandaa ni kujua tarehe ya kuja kwake ama mwaka? Adui yuko kazini, maana anataka wapeleke watu katika kilele ambacho sio chenyewe, halafu baadaye awaachie wapoteze tumaini, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Nilikuwa kule Kenya mwezi wa Agosti, kuna mmoja pia ambaye alitamka tarehe 2 mwezi wa 8, akatamka kitakachotokea na kimetokea, amekaa kimya, hakuna kilichotokea. Ni Kenya. Sasa mimi ninaomba hao wanaozungumza hayo Mungu awalinde, tunawasubiri 2027. Kwa sababu ikiwa neno halisemi halafu mwanadamu anaeleza na visingizio vingi, Ellen G. White ameandika, hajaandika kitu kama kile. Ndio maana nina series moja inaitwa Kwikwi za Harmagedon. Hizo ni kwikwi tu, zimeshaenda mpaka series ya 14 na bado najiandaa kuanzia series ya 15, ambazo hizo washawasha hizo ambazo watu wanalipuka kama kifaranga kilichokoswa na mwewe. Kwani kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili mpaka ujue lini anakuja, tarehe. Wakati yeye amesema kesheni, myaonapo hayo jueni ukombozi wenu uko karibu. Hajawahi sema siku wala saa. Hajasema siku wala saa. Oh, eti ni siku ni saa tu, lakini mwaka lazima ametujulisha. Lazima wewe uwe Mungu ikiwa utajua hilo. Lakini kwa nini inafanyika vile? Biblia inaeleza ya kwamba ili tuweze kupata uzima milele lazima tumjue yeye. Na tukimjua yeye pia, Biblia inaeleza wanaoweza kumtumaini Mungu ni wale wanaolijua jina lake.
Kwa hiyo Musa yeye alionyeshwa njia zake, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Hasemi nionyeshe matendo yako, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Soma aya ya 14, Mungu akajibu.
Neno la Mungu linasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Nasema kasema Mungu akamwambia, uso wangu utaenda pamoja nawe, takupatia raha.
nami nitakupa raha.
Kwa hiyo Mungu akajibu, nimekubali, nitakuonyesha njia zangu ili uweze kunijua. Musa kaja na sala ya pili, mstari wa 15 hadi 17.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Akamwambia, ndio hapa hatutatoka kama hutakuwa pamoja nasi. Unajua neno uso wako usipoenda pamoja nami, maana yake uwepo wako, tunakuhitaji uwe nasi. Kama hautakuwa na sisi hatutatoka Horebu, hatutoki Sinai. Hatuhitaji kwenda nchi ya Kanaan ikiwa hautakuwa pamoja nasi. Aha.
16.
16.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako?
Ndio. Ndio.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Aha. Hiyo sala ilikuwa imekuja katika kipindi ambacho ni vizuri uelewe, baada ya kuabudu sanamu na watu wakafa, Mungu alisema hawa watu wana shingo ngumu, nikiwa katikati yao watamalizika wote. Kwa hivyo nitamtuma malaika aweze kuongozana nanyi, maana nikija katikati yao watakufa. Ni vizuri kujua anachoomba Musa sio kitu cha kawaida, kwa sababu anaomba uwepo wa Mungu katika taifa hili. Yaani wewe usipokuwa na sisi hatuondoki. Sasa ni nini anachokieleza? Mungu alimweleza kwamba uwepo wangu katikati ya watu kama hawa ni hatari, watafutika wote. Musa anasema ni kweli, uwepo wako ni hatari tunapokuwa maisha ya dhambi, ila uwepo wako ni muhimu mno. Tusipokuwa na wewe hatuna la maana lolote. Kwa kweli hatuhitaji kwenda nchi ya Kanaan ikiwa wewe huwezi kuwa nasi. Anachosema Musa ni hivi, Kanani haina maana kwetu, ila maana kwetu ni uwepo wako katikati yetu. Ni kama leo watu ambao wanatamani waende mbinguni lakini hawana haja ya kuwa na mwenye mbingu. Unajua huko kuna vituko eh? Unaweza ukatamani, naweza nikatamani kwenda mbinguni, lakini tamaa yangu ama tamaa yako isiwe kuwa na Mungu. Yaani mimi kuwa na mbingu ya Mungu tunaishadadia sana kuliko kuwa na mwenye mbingu mwenyewe. Kama ambavyo Waisraeli wao walishabikia mno kuipata Kanani, lakini sio kuwa na mwenye nchi ya Kanani, na matokeo yake walibaki jangwani. Kwa hivyo nini kinachozungumzwa hapa? Musa anachosema ni hivi, haina maana kabisa kwamba tunaweza kwenda nchi ya Kanani na hatuna wewe. Sisi tunahitaji uwepo wako, ni wa muhimu zaidi kuliko kuipata nchi ya Kanani. Kwa hiyo kama hautakuwa nasi hatutatoka. Hii ni kwa ni sala ya pekee ambayo Musa aliomba, na Mungu akasemaje mpaka aya ya 17?
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena,
Kamwambia, nitajibu hilo Musa, nitakuwa
kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
pata neema mbele zangu na kujua jina lako. Kwa hivyo akamwambia, nimesikia na nimejibu. Sala ya kwanza ilikuwa nionyeshe njia zako nipate kukujua. Mungu akasema hilo ni sala ya muhimu, nimeijibu. Ya pili, naomba uwepo wako, kama hutakuwa nasi hatuko tayari kutoka hapa. Uwepo wako ni muhimu kwetu, hata kama ni hatari kwa maisha yetu ya dhambi, lakini tunahitaji uwepo wako katikati yetu. Mungu akasema hilo nalo nimelisikia, nitalifanya. Akaleta sala ya tatu, soma aya ya 18.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema nionyeshe utukufu wako.
Sasa mimi nikawa najiuliza, kati ya watu walioona utukufu wa Mungu katika wanadamu wa duniani hapa, Musa anaweza kawa wa kwanza, kwa sababu ndiye aliona kichaka kinawaka moto na akiteketei, lakini ndiye aliona akishuhudia yale mapigo yaliyofanyika nchi ile ya Misri. Ndiye aliyeona bahari ya Shamu ikigawanyika mbele za wana wa Israeli, lakini ndiye aliyeona mikate inashuka alfajiri na mapema. Ndiye anayeona maji yanatoka katika mwamba, maji yanabubujika, watu wanakunywa. Musa ndiye aliyemuona Bwana siku ile wakati anatangaza zile amri 10. Mlima wa Sinai unawaka moto, radi na ngurumo, tetemeko, moshi, mawingu mazito. Siku ile Bwana alipokuwa anafanya agano na wana wa Israeli, yeye aliona hayo yote, na bado sauti inamwambia panda, njoo huku. Na alikaa katika ule utukufu muda wa siku 40 usiku na mchana. Sasa nikawa najiuliza, ni kitu gani alichokuwa anatafuta? Ni utukufu gani mwingine anahangaika nao siku ile? Ndio ilikuwa hasa swali langu. Baada ya kupita huko kote, nikaona Musa ameona utukufu wa Mungu kwa kiwango cha juu. Kitu gani alikuwa anaomba? Nionyeshe utukufu wako. Sasa sikiliza, kinachonisaidia kufahamu alimaanisha nini ni jibu la Mungu kwa ombi hilo. Sikiliza jibu lake. Nenda mpaka mstari ule wa 19.
Akasema,
Mungu akajibu,
nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
wema wangu wote taupitisha mbele zako,
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
na nitalitangaza jina langu mbele zako. Sasa ndipo nikajua, kumbe Musa alichokuwa anaomba si ule utukufu wa mwanga, ile tetemeko, mandhari yaliyokuwa yanavutia angavu, sio ile radi na ngurumo alichokuwa anatafuta kuona. Kumbe alichokuwa anatafuta Musa, Mungu anatusaidia kujua. Musa alipokuwa anasema nionyeshe utukufu wako, Mungu anasema alikuwa anatafuta ajue wema wake. Moja. Mbili, pia anasema nitaitangaza jina langu. Kwa hivyo utukufu ni nini alichokuwa Musa anaomba? Utukufu ni wema wa Mungu. Moja. Mbili, ndilo jina la Mungu. Ndio maana Biblia inaeleza wanaolijua jina lako watakutumaini. Kwa hivyo kumbe Musa alikuwa na ajenda ya kujua kabisa Mungu alivyo. Sio sauti yenye mawimbi, ile vibrations, mitetemo inayogusa kwenye masikio, sio zile nuru zinazong'aa zinazopita kwenye macho yake, ama kitu cha kuhisi na kusema Mungu yuko hapa. Sio kitu cha kushika, sio kitu cha kuona, kitu cha kunusa, wala kitu cha Musa alichokuwa anatafuta hapa. Alikuwa anataka ajue Mungu ni nani, kwa maana ya tabia yake. Na ndicho alichohangaika nacho kuanzia sala ya kwanza mpaka hii. Kwa hiyo anasema nionyeshe utukufu wako, nataka nikujue, nataka nikujue wewe ni nani. Sio who is God, Mungu ni nani, but what is God. Hivi wewe uko una tabia gani? Yaani kwa utasari ni hivi, Musa alitaka ajue tabia ya Mungu, na hiyo ndio tu msaada mkubwa. Na Mungu akasema kama ni hivyo, nitakujulisha jina langu ndiyo wema wangu wote. Kwa hiyo nitakutangazia jina langu, nitakutangazia wema wangu. Na ndio maana Daudi mtunzi anasema wanaojua jina lako hao watakutumaini. Kwa nini tofauti na matendo? Kwa sababu ingelikuwa ni kazi ya Mungu, kwa sababu ingekuwa ni matendo ya Bwana. Waisraeli waliona, tutakuja kuangalia siku mbili zijazo hapa. Waisraeli walipata nafasi ya kuona maajabu, kazi za Mungu alizotenda kwao mbele ya macho yao, lakini haikusaidia, walifia jangwani. Na unajua siku hizi dunia ina shida hiyo katika ulimwengu wa Kristo, na mojawapo ya mambo ambayo Yesu alitahadharisha Alitahadharisha manabii wa uongo, alitahadharisha makristo wa uongo, alitahadharisha miujiza ya uongo kwenye ile Mathayo 24. Na ameitaja katika dalili ya mwisho wa dunia katika ile aya ya kuanzia ya 4 mpaka aya ya 14. Halafu akaja akaitaja pia katika dalili ya kuja kwake mara ya pili kuanzia ile aya ya 21 mpaka aya ya 31. Hizo zote ametaja habari ya udanganyifu wa kidini uliogubikwa na miujiza, ishara na maajabu. Na dunia hii ya leo ya Ukristo imesheheni miujiza. Miujiza ndiyo dili. Yaani hiyo ndio dili kweli kweli. Na utaona hata wanaojiita waliosalia waliopewa utume wa wakati huu wa mwisho wanakwenda kimya kimya, wanaenda kwenye hivyo viwanja, ati wanaenda kuombewa, wanaenda kupokea upako, wanaenda kupokea miujiza kwa jina la Yesu. Na Biblia inaeleza hivi, kwa Musa alijulishwa jina lake, njia zake, kwa Waisraeli matendo yake. Laiti hata yangelikuwa ni matendo ya kweli basi ambayo watu wamedanganywa kwayo leo, lakini ni ya uongo mtupu kabisa, uongo mtupu kabisa. Wako watu wanaojiita wanafufua, lakini hawakuweza kutufufulia Magufuli. Nilipokuwa naangalia siku moja, wakati hata hajazikwa Magufuli, nikaangalia kwenye Facebook, mtu mmoja aliandika kwa namna ya ajabu sana. Akasema, yaani jamani, akamtaja huyo fulani, naye amenyamaza kimya, utafikiri huwa afufui watu. Nikajua huyu anaizungumza kwa namna ya pekee kwamba si wewe unasemaga unafufua, yaani Watanzania wanalia kiasi hicho na umeganda tu kabisa, si utufufulie kama wewe unafufua. Lakini udanganyifu ule ule, anawaambia watu anafufua wakati nyumbani kwake kuna makaburi ya ndugu zake wa karibu. Alikuwaga wapi? Siri yake. Ni sana wale wanaosema nitakupatia dawa uweze kupata uchangamke kwenye biashara, wakati mtoto wake wa kuzaa hata kioski hana. Nitakupatia dawa upate dhahabu, mtoto wake ajui hata rangi ya dhahabu inafananaje. Leo eti anakupenda wewe ndio akupatie hela ya kupata dawa ya kupata dhahabu. Udanganyifu ndio inayoendelea namna ile. Na ndio maana hakuna dawa ya hao watu ambayo inachanganywa na cabbage, inachanganywa na kuku, mbuzi, ng'ombe. Nenda uangalie kama watakwambia hii leta tuchanganye na cabbage. Unapeleka kitoweo. Kwa hiyo unababaishiwa rangi za manyoya na huku mweupe au mwekundu. Hiyo dawa inatambua mpaka rangi ya manyoya. Ndio hivyo imekuwa namna ile. Kwa hiyo anaishia kutuambia unajua nyota yako umeibiwa, unajua bibi yako ameshikilia nyota yako. Ni ule ule umizimu wa zamani, wale waliokuwa wanafanya vituko hivyo wakiwa wamevaa wametengeneza hivi na vile. Sasa hivi wako kwenye majukwaa katika mimbari za kanisa kwa jina la Yesu, wanaambia watu nyota yako imeibiwa na nataka nifanye hiki na nataka uwe hiki na kile. Na watu wengi wanamiminika kama msafara wa nyumbu unaovuka Serengeti kuelekea Masai Mara. Wale wanyama wanapovuka waangalie huo mto kuna mamba, wanadumbukia tu mle. Ndio maana unaona matukio hayo, mara wakanyagane mpaka wanakufa. Nataka kufuatilia habari ya maji ya upako. Na anakuambia ana upako na ana bodyguard. Wewe kama una upako kiasi hicho unahitaji bodyguard wa nini? Wanaanguka wengine wote kasoro cameraman. Si ni vizuri uelewe kwamba nini kinafanyika. Wewe unafanya hivi, cameraman ndio anamsogelea kabisa, adondoki. Angedondoka mpaka cameraman tujue, ili hata kwenye television isiwepo. Wanadondoka wengine tu, yeye hamna. Na watu wa Mungu kwa sababu wamedanganywa, na bahati mbaya na sisi pia ambao tuna ukweli huu, watu wanatamani kujua kazi ya Mungu. Yaani siku hizi ibada ya kweli ni mpaka Bwana amefanya kitu kwangu, ametenda matendo yake.
Amefanya muujiza maishani mwangu, amegusa hiki kikawa vile. Kama hajafanya vile siwezi kumwabudu. Na Yesu anaeleza wazi kwamba watakapata uzima wa milele si kwa sababu amefanya kazi kwao, ila wamelijua jina lako. Huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo aliyemtuma. Na ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba wakujuao jina lako wakutumaini. Tumaini linadai watu wamjue yeye na yeye peke yake, wasitegemee kazi zake, kwa sababu kazi zake hata kama atazitenda hazitasaidia yeyote kumjua yeye. Lakini kwa nini anazifanya? Na kwa nini Ibilisi anaziigiza? Kwa sababu Ibilisi hawezi igiza tabia yake Mungu, hawezi igiza jina la Bwana. Ataigiza hiyo miujiza ya uongo, lakini hawezi igiza tabia ya Mungu wa mbinguni. Ndio maana haitasaidia katika kipindi hiki. Ibilisi ameruhusiwa aigize kupitia mawakala, ataigiza miujiza ambayo ni fake. Ni fake. Kusema watu wamepona, tukio anayekuja anapona, na wakini wanajua huko hospitalini wamelazwa. Si waende hospitalini ili wale walio bado hospitalini wanyanyuke watembee. Oh, inahitaji imani. Inahitaji imani. Yesu alikuwa anawafuata waliko. Wanashindwa nini kwenda pale Muhimbili? Wanashindwa nini kwenda pale? Yani eti wasema mpaka waje. Ni udanganyifu tu. Tunatazamia kwa kuwa na upendo wa Tanzania, waende mahospitali waliolazwa, watamke kwa jina la Yesu, watu wainuke. Walio na tatizo la kisukari, wenye tatizo la blood pressure, wenye tatizo la saratani, wenye tatizo la ulemavu, wenye shida hiki na kile, tunawatazamia hawa wanaojiita wana uwezo wa kutamka, halafu watu wakapona, wapatikane hospitali. Lakini kimya. Na wale walioko uraiani ndio wanaowashadadia. Haya ndio yaliyofanyika Loliondo mpaka barabara zikachongwa. Ni kikombe tu na uende umechenji shilingi 500. Wakati wa mimi nilikuwa mtaa wa Mkendo kule Musoma, watu walikuja mpaka wanapaki wanasubiri zamu za kuruhusiwa waende Loliondo. Pale Bunda penyewe ile junction uweze, na wengine walienda walipenya, ambao wanajiita Waadventista, na kile ni cha mtoto. Bado hawajaruhusiwa kusema moto ushuke, ukaona unashuka, kumbe sio moto, ni fake. Na kama maisha yetu yamesheheni kwenye miujiza, na tutaweza kupona. Ndio maana Mungu analituma neno lake, matendo litajenga. Kwa hiyo Mungu anaeleza, nitapitisha wema, tapitisha, nitapitisha wema, tapitisha jina langu. Uangalie siku yake ya pili, kitabu cha Kutoka sura ya 6, ya 7, ya 8. Utukufu wake ama wema wake ama jina lake. Sikia, utukufu wake ama wema wake ama jina lake. Sikia.
Neno la Bwana linasema, ile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Ndani ya lile wingu huko akatangaza jina la Bwana.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma,
Aha, katangaza. Ndio. Jambo la kwanza, Mungu ni nani?
mwingi wa huruma,
Ana huruma nyingi. Sikiliza ndugu zangu, mimi nikatazamia atasema mimi naitwa fulani. Anatangaza tabia yake kwamba yeye ni mwingi wa nini?
wa huruma.
Na unajua Ibilisi akifahamu ya kwamba sisi tunajua Mungu amejaa huruma, atashindwa kutupeleka, kwa sababu unajua tusipoelewa huyu Mungu ni mwingi wa huruma, ni rahisi Ibilisi atufanye sisi tuone Mungu ni tishio, ni katili. Nilifuatilia kwa nini aliwakamata wale malaika, theluthi ya malaika mbinguni. Niliposoma kitabu cha Hosea Nabii kinaelezea kwamba walipokuwa wameshatenguliwa wakakumbuka, wakaona tabia ya Mungu ilivyo, wakataka watubu warejee. Ibilisi akawaambia hivi, hata kama mkitaka kurejea kwa sasa, hamtabaki na ile nafasi mliokuwa nayo, ile heshima mliokuwa nayo, ule ukaribu uliokuwa nao, mmekwisha haribu, hamwezi pokelewa tena. Unajua ile ndio ilikuwa hoja mbaya iliyowanasa theluthi ya malaika. Na unajua mpaka leo mtu asipoelewa huyu Mungu unayemwabudu yukoje, ikatokea ya kupata mabaya duniani, Ukafiwa katika familia yako, ukapoteza hiki na kile, yaani unaona huruma lakini huwezi kutenda zaidi ya pale. Ni pale tu mpaka ujue Mungu ni mwingi wa huruma. Ila namna gani huruma yake inadhihirika wakati mwili unavuja damu? Ni mpaka ujue kwamba tutakuja kuangalia ndani ya siku hizi mbili uone ya kwamba Ibilisi anavyotubabaisha navyo ni vitu ambavyo hatujamjua Mungu alivyo. Ndio maana Yesu anahangaika wakujue wewe, wakikujua wewe wana uzima wa nini? Tunajichanganya. Mtu aliyekuwa anakuonea leo amepata ajali, unasema Mungu amejibu. Unataka umuonyeshe kwamba Mungu huwa anaruhusu hasira zake saa hii wake usimame. Angeweza kufanya hatua moja nikabadilika nikayeyuka, lakini bado hawezi kufanya. Hata yule anayemtukana anafanya hiki na kile, bado anakwenda. Ni a long suffering God, yaani ni Mungu anayevumiliana na watu wake kwa muda mrefu sana. Na ngoja niwaambie kitu cha pekee, kwa nini watakiri ni za haki na za kweli huruma nani, hukumu zake. Ina maana kuanzia shetani mwenyewe na malaika na waovu wote, hakuna atakayelalamika juu ya tabia yake kwamba Mungu ni mvumilivu, ni suffering God, kwa sababu wote wataona vile Mungu alivyoshughulika na kila nafsi na alivyohangaika katika wema wake. Lakini tulivyousukumia mbali, tutaishia kushuhudia wakikiri ya kwamba ni za kweli na za haki hukumu zake. Hakuna atakayeenda jehanamu ya moto hajaona ukweli wa tabia ya Mungu ilivyo bora. Ndicho anachosema, nitapitisha wema. Huo ni wema wake. Wema wake, wana rehema, huruma zake ni nyingi. Wema wake una nini? Si mwepesi wa hasira. Mwanadamu hawezi kabisa. Tutakuja kuangalia kuanzia kesho, utakuja kuona namna gani ambavyo ni kweli alichotangaza kwamba makosa ya mwanadamu, dhambi ya mwanadamu, uovu wa mwanadamu hauwezi kupandisha. Akasema ni nani pia?
Mwenye fadhili.
Mwingi wa fadhili. Yeye ni mwingi wa fadhili, hesed. Hilo neno wa fadhili ambalo linatajwa pale ni sio unapotumia leo kwamba leo nani mfadhili wetu. Lile neno ni zaidi ya pale. Katika kufadhili, namna yake anavyobeba maisha ya watu, vile ambavyo anachukua, anawatunza maisha yao, anawapatia kuishi, anawapatia ulinzi, anawapatia kila kitu. Ndio maana ukiona mtu anasema watu wamepata mali kwa sababu eti wanatoa kafara, kwa sababu ya Freemason, huyo anayetamka maneno hayo hajui Biblia. Kwa sababu Biblia inaeleza kwenye ile Zaburi 24:1, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Bado Biblia inataja kwenye Hagai 2:8, fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Bado ameeleza kwenye Zaburi ya 50 kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 10 na kitu, wanyama wote wa Yahwani, kila kitu kinachokiona ni mali yake. Bado ukienda katika Ayubu sura ya 21 aya ya kwanza mpaka aya ya 21, uende bado Ayubu sura ya 12 aya ya 6, anaeleza Mungu ndiye anawapa mali wanyang'anyi, majambazi, watu wabaya na kila kitu, anawapa mali. Tena Biblia inataja anawapa vitu vingi mikononi mwao, na familia zao zinaendesha maisha, lakini mafisadi, wezi, wajambazi, hiki na kile, ndiye anawapa maisha. Na bado Yesu akasema katika ile Mathayo sura ya 5 aya ya 45, iweni wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Yeye anawaangazia jua wema na waovu, anawanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Yaani anaeleza kwamba ndiye anayetunza, ndiye anayetoa maisha.
Halafu leo mtu anaitwa Mkristo, halafu anasimama mbele za watu anasema eti wanapewa mali na Freemason, wanapewa utajiri na Freemason, eti ametoa kafara bibi yake, toa kafara mwenzi wake, toa kafara hiki na kile. Hakuna udanganyifu mkubwa kama ule. Najua watu wanasema si Yesu aliambiwa na shetani, ukinisujudu haya yote nitakupa. Ni uongo, hayawezi kuumba hata mchanga. Leo hajatoe dhahabu. Kwani waliokuwa wanatapeli miaka ile eti wana uwezo wa kuleta mvua? Mbona walikuwa na vizia majira ya mvua? Hawakuzileta mvua wakati wa kiangazi? Kwa hiyo hiyo wanachofanya ni udanganyifu tu wa shetani. Wanapigwa chale, wanatoa kafara kwa sababu anachotafuta ni ibada tu, anatafuta ibada, anatafuta mioyo yao ili awadanganye, wapotoshe, lakini bado imradi ni watoto wa Adam ndiye anayewapatia maisha. Na ndio maana tuna Wakristo katika Tanzania na tuna ambao sio Wakristo. Lakini ninyi mniambie, je, wote walio na mali Tanzania ni Wakristo? Na wauliza, ni Wakristo? Tuna mataifa katika ulimwengu huu, yako mataifa yale ya Kibudha, mataifa yale ya Kihindu, mataifa yale ya Kiislamu ambayo wao Yesu hawajamjua, lakini je, hawana mali? Nauliza, hawana mali? Nani anawapa? Kwa sababu usipoangalia unaingia upande wa adui kuamini ya kwamba anayetegemeza maisha ya watu ni shetani, wakati ni Mungu peke yake ndiye anawapatia watu samaki, anawapa watu mali, anawapa watu nguvu, kila kitu. Hicho anachokifanya ni udanganyifu. Wewe na mimi wa kuambia watu Mungu mwingi wa fadhili ndiye anayewapatia watu maisha. Ndio maana unaona kuna Zaburi pale imeandikwa 130, imeandikwa mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni sisi tu ambao tunadhani kuwa na Yesu ndio kuwa na mali. Hakuna mahali popote imesema ukazane sana kuomba, ukazane sana kufunga ili biashara ichangamke. Huo ni upigaji wa kamari, ni ramli, mchezo wa biko. Ndio maana mtu yeyote akiwa mwaminifu wa zaka na sadaka, eti anasubiri apate kupata fedha, mara mwaminifu wa zaka na sadaka, hiyo ni mambo ya ilizi. Tuna watu ndani ya kanisa hili wanafanikiwa katika uchumi na sio waaminifu wa zaka na sadaka. Na ndio maana watu wengi wamekoma kuwa waaminifu kwa sababu wamejikuta kwenye kauli ya Jakaya Mrisho Kikwete, mambo ya kuambiwa changanya na yako, changanya na akili yako. Maana wamekuwa waaminifu wana miaka mingi na hawajaona. Ilikuwa ni duka la rejareja, imekuwa kioski. Mwisho amefunga. Mwisho anagundua, nimegundua akili ya kuambiwa fanya nini? Hey. Kwani wale wanaofanya watoto wa kike wanaamua kuolewa na yeyote na kina nani? Si ndio kina mimi hapa na wewe? Wewe ukiwa mwaminifu lazima utafunga ndoa. Na amekuwa mwaminifu ana miaka 5. Wanaoa na kuolewa ni wale waliochomoa engine, wamebadilisha kutoka ya Suzuki wamepiga ya Prado, kutoka ya Prado akapiga nani? Hao ndio panda pole pole. Na yeye anafahamu. Sasa mwisho anaangalia, mbona huyu amefunga na mimi namfahamu? Halafu yeye ambaye ni mwaminifu anaona kama anapigwa kanzu. Na watu tunaoharibu ni sisi tunaosema ukiwa mwaminifu lazima utaolewa. Sasa hiyo ni fungu, hiyo ni Isaya ngapi? Jamani, hiyo ni Kumbukumbu la Torati ngapi inayosema ukiwa mwaminifu utaolewa? Ninyi mmeshaona hiyo aya? Mniambie basi kama mlishaiona. Ni sawa na mtu anayesema leta zaka kamili ghalani, unaona isiyo nafasi ya kutosha, anakutajia Malaki 3:10. Mimi nawaambieni kitu kimoja tu, nendeni mumuulize, wewe ni mwaminifu kwenye kurudisha zaka na sadaka? Swali la pili, nyumbani kwako alishagajaza mpaka hakuna nafasi? Unajua tuache mambo ya kudanganyana kabisa, kutumia vibaya aya za maandiko matakatifu kwa kuwapatia watu appetite ambayo ni fake. Huwezi ukatumia Malaki 3:10 eti wajenge watu warudishe zaka na sadaka, ndipo eti Bwana waambie Mungu atajaza. Muulize yeye kwanza, wewe ni mwaminifu? Ndio. Je, alishagajaza hakuna nafasi? Kama ni hapana, nenda usome vizuri aya. Kwa hiyo mtu anajikunja kwa mwaminifu wa matoleo mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka, mwisho anagundua hamna. Ni kwa sababu ya kutokuelewa. Na Yesu ananyeshea mvua wema na waovu, analeta jua, na hakuna shamba la mpagani ambalo mvua hainyeshi. Na tuna ushahidi, jua hili linawaka hapa Dodoma, linawaka kwa watu wote, linawaka hivyo Dar es Salaam kwa watu wote, Tanzania nzima linawaka.
Wale wasiomjua wanaomjua. Eti sisi tunataka kufanya Mungu wa Kristo huyo ndiye awe Mungu anayetupatia mazao. Biblia inaeleza katika swala ya kiuchumi, fanya kazi siku ngapi? Haijasema omba sana na kukesha. Hatuna hiyo kitu, hatuna hiyo formula. Lakini Ibilisi ili atudanganye, tunashindwa kujua mwingi wa fadhili. Sikiza Mungu anavyotangaza jina lake. Yeye ni mwenye fadhili. Jambo la tatu. La nne,
Mwingi wa rehema na kweli,
yeye ana rehema zimejaa, alafu ni kweli, hajawahi sema uongo. Hata kama uoni kwa sasa, ni kwa vile nilitaka afanye ninavyoona mimi. Mungu ni mwingi wa huruma, rehema zake, na ni wa mwingi wa kweli. Ndio maana Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Mungu hawezi sema uongo, ni sifa yake hiyo. Hiyo ni sifa yake. Nyingine,
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
yaani maelfu maelfu. Lugha anayotaja pale elfu elfu ndio lugha inayosoma malaika elfu mara elfu, 10,000 mara 10,000. Usifanye kikokotoo ukapata sijui ni milioni ngapi. Hiyo ni lugha ya Kiebrania ambaye herufi ya mwisho ni 1000. Inapozidi pale unasikia elfu elfu, maana yake haihesabiki. Sasa wewe ukija kwa Kitanzania, ukaja kwa Kiingereza, ukaja ukaanza kupiga mahesabu ukatoka na milioni kadhaa, utatoka na udanganyifu. Anachoeleza anasamehe elfu elfu, maana yake hakuna mwanadamu asiyefikiwa na msamaha wake. Yaani yeye ni mwingi wa hiyo, amejaa kusamehe, amejaa. Halafu anasemaje msomaji?
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Anasamehe uovu, anasamehe makosa, anasamehe na dhambi. Haya ni maneno mawili matatu tofauti, yana viwango vya aina ya uovu. Anasamehe moja, msomaji, sijakaa watu wamepatwa.
Uovu,
Anasamehe moja, mbili, tatu, dhambi.
uovu, makosa, dhambi,
Yaani hivyo vyote anafanyaje? Anasamehe. Ikiwa hawezi kusamehe, si kwamba yeye hawezi kusamehe, ila mwanadamu amekataa msamaha. Anasamehe tu ninapotubu. Na bado kwenye kutubu Biblia inataja ni matokeo ya wema wake unaonivuta nipate kutubu. Ndio ile wameeleza, anasamehe uovu, anasamehe dhambi, anasamehe makosa. Halafu msomaji,
wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe,
Bwana hawezi kuita mchana mchana akaita usiku, usiku akaita mchana. Hawezi kubadilisha kwamba huyu ni mwovu alafu akasema ni mwema, ametenda kosa akasema hajatenda kosa. Ndio maana ni Mungu wa kweli, ndivyo alivyo. Alafu
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao
anapatiliza uovu wa watoto kwa dhambi za uovu wa wazazi wao kwa watoto wao. Kizazi cha ngapi? Soma msomaji, malizie.
na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Aha. Cha tatu na cha nne. Aha.
Musa akafanya haraka,
Musa aliposikia hiyo aya 8, aliposikia huo wema wa Mungu akafanya haraka, akafanyaje?
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Hata nchi akasujudu. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, kuna lolote Mungu alimtendea Musa hapo mpaka akaenda katika ibada? Kuna chochote Musa alipokea? Nini kilifanya Musa akaingia katika ibada akamwabudu Mungu? Ni kujua jina la Mungu. Ibada ya kweli ni ile inayohamasishwa na jinsi Mungu alivyo. Sio amenipatia mchele, sio amenitibu, ameniponya, sio amenipandisha cheo, sio amenipatia watoto, sio amenipatia mwenzi, sio amenipatia mali. Ukiona ibada yangu na ibada yako imejengwa katika kazi za Mungu, niomba usikize vizuri, utendaji wa Mungu, maana yake ndio ile ile tunaoshadadia maziwa ya mama. Ibada inayobebwa na anavyotenda yeye haiwezi kuniingiza katika ibada ya kweli. Na unajua Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, sikiliza mama, Mungu anatafuta waabuduo halisi wanaomwabudu yeye katika roho na katika nini.
Kweli anazungumzia nafsi yako kwa ujumla, lakini iliyobebwa na ukweli kuhusu Mungu ni nani, sio alichonitendea. Ndio maana mtu akiwa na ibada hiyo amemjua Mungu wa kweli na anajua alivyo. Huo ndio unaitwa wema wa Mungu. Wema wa Mungu ukikugusa katika yule aliyepata msamaha, unaitwa ni Mungu anayesamehe. Ukinigusa kwa mahitaji, Mungu anayefadhili. Kwa ajili ya kunihurumia, inaitwa wema unaohurumia, wema wake. Ikiwa ni kwa ajili ya neema, ni kile ambacho anachotenda, wa kweli wa nini. Package yake inaitwa mwingi wa wema, ni wema wake, the goodness of God. Yani kwa sababu Mungu ni mwema, ndio unaona rehema inatoka kwenye wema, utakatifu unatoka kwenye wema, fadhili inatoka kwenye wema, haki inatoka kwenye wema, kweli inatoka kwenye wema, utakatifu unatoka kwenye wema. Wema ndio package ya yeye alivyo, na Mungu ndiye aliyetangaza. Musa aliomba ajue ili aweze kumwamini, aweze kumtii, aweze kumwabudu. Ni mpaka alipojua Mungu ni nani. Ibada ya kweli inatokana na kumjua yeye, na tukimjua yeye peke yake tuna uzima wa nini? Wa milele. Na ndio maana Yohana sura ile ya 17 ile aya ya 4, Yesu anasema, Baba, ile kazi ulionipa niifanye nimeikamilisha. Nikawa najiuliza, Yesu hajaenda hata Getsemani, hajaenda hata Kalvari, hajaenda hata kaburini. Ni kazi gani anayemwambia Baba nimeimaliza usiku ule aliyokamatwa? Nikaelekea mstari ule wa 6, anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, kazi ya Yesu ambayo ni ya kwanza, ambayo ni primary, ambayo ilikuwa ndio ya msingi, haikuwa kutufia msalabani, haikuwa aende achukue pale afe kwa ajili yetu. Ile ilikuwa ni ya pili. Kazi yake ya kwanza ndio iliyosababisha aishi na sisi muda wa miaka hiyo yote aliyoishi kwa kuzaliwa. Vinginevyo angekuja tu ghafla akaja akiwa mtu mzima, lakini alipitia mchakato wote ili afanye jambo moja kubwa, alidhihirishe jina lake. Ndio anasema nimekudhihirishia jina lako. Hawa watu ulionipa nimewadhihirishia jina lako. Walikuwa wako ukanipa, nao wamelishika neno. Kwa maana ya kwamba wanaweza tu kusimama imara dhidi ya yule mwovu kwa kulijua jina lake. Ndio maana Biblia inaeleza jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama.
Amen.
Hawana mashaka hata kama watapoteza baadhi ya viungo, maana wanajua Mungu ni mwema, na sio siku moja tu, kwa wakati wote. Hajabadilika, bado ni mwema. Ibilisi anatamani atuambie hivi, mambo yakikuharibikia Mungu amebadilika. Biblia inaeleza hivi, wakikujua wewe, Ibilisi amepoteza silaha zake, hawezi kufanya chochote. Ukiondolewa kazini kwa sababu ya uaminifu, hali ya uchumi ikabadilika, hata kama hujui, ikaonekana afya yako ikaharibika, ni kwa sababu hiyo bado utasema Bwana ni mwema.
Amina.
Ni kwa sababu tu kumjua yeye. Ndio maana Yesu anasema Mungu anatafuta waabuduo halisi. Sio ukishiba ndipo unasema Mungu ni mwema. Nikiwa na njaa Mungu uko wapi? Nikipata hiki inakuwa Bwana ni mwema. Hiyo dini ya matendo, ya kazi za Bwana, ya kupumulia mashine kwa vitu ambavyo Bwana anatupatia haiwezi kuokoa yeyote. Ndio maana unaposema nitakwenda nikimtumaini Yesu, maana yake unaweza ukaona baadhi ya vitu vinavyobeba uzima wa sasa, mahitaji yakitoweka, afya ikiharibika, mahusiano yakivunjika, hiki na hiki kikifanyika, kama unajua Mungu ni mwema na ni mtakatifu, aliye na huruma, anayejali, mwingi wa fadhili, ndipo utafikia hatua kama Ayubu, mimi hata nikiambiwa yeye ndiye anayenichinja bado nitamtumaini. Hicho ndicho alichokifanya. Maana yake ni nini? Hakuna ambacho shetani atabaki nacho. Silaha zake zote zitavuliwa, zitavunjika, imadi tu tumemjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio maana akasema wakiomba waombe kwa jina hilo, wakibatizwa wabatizwe kwa jina hilo.
Wakikutanika iwe ni kwa jina hilo, wakitumika iwe ni kwa jina hilo. Jina lipi? Tabia yake ya kweli, asiyebadilika, Mungu wa huruma, anayesamehe. Hata ikitokea wakaanguka, wasikate tamaa, bado wanaweza kutubu wakaungama, na yeye anasamehe. Sio tu makosa, anasamehe mpaka uovu, sio tu maovu, anasamehe mpaka dhambi. Hivi ni kusema hivi, kama Yuda Iskariote angeliweza kuelewa ile dakika ya mwisho, asingelijinyonga, ila kwa sababu hakumjua, ndio maana mpaka leo hii, pamoja na kukaa na Yesu miaka mitatu na kitu, na mpaka akawa mwazini wa kile kikosi, bado alishindwa kumwelewa Mungu wa kweli, akachukua kamba akajinyonga. Matumaini yanapotoweka ni makosa ya kutojua tabia ya Bwana. Tunaishi wakati huu wa mwisho ambako huenda baadhi ya mahitaji yetu tutayaona yakitoweka, lakini Mungu na uwepo wake hautatoweka.
Amen.
Yoyote atakayetupata maishani bado tunaweza kuwa salama. Ndio maana Biblia inaeleza wakujuao jina lako watakutumaini.
Amina.
Mchana huu wa leo, hii ndio habari njema. Mungu anafunua hivyo kupitia neno, linafunua tabia yake. Musa hakuhitaji uwezo wa kuongoza Israeli wakati ule kwa sababu ya uasi ulioonekana hapo nyuma, wala kutafuta aone ishara na maajabu. Musa alichoomba, nataka nijue tabia yako, na ndicho kilichomuokoa Musa katika toba ya maisha yake. Leo tunazungumzia Musa yuko juu mbinguni. Kilichofanya akafika pale, alijua Mungu ni mwema. Na ndio maana ukifiwa kama yule Ayubu na ukakuta na tatizo kama lile na mengine makubwa, unawezaje kuitika Bwana yu mwema halafu useme wakati wote, wakati umelazwa na umeambiwa hatuna tiba ya ugonjwa huu, wakati unaambiwa umebakisha siku chache za kuishi, wakati umeambiwa familia yako yote wameteketea ndani ya nyumba kwa shoti ya umeme, wakati umeambiwa kazini kule zile husuda za watu zimefanikisha, hatimaye umepewa barua kwa kazi, si kwa sababu unavunja taratibu za kazi, ila kwa sababu mwaminifu na mwadilifu kwako kwao ikawa ni kikwazo. Kwa sababu ya jina utachukiwa na watu wengi. Hayo yote ukiyapitia bado hutanung'unika, roho yako haitainama. Hakuna mshale wote ibilisi atauleta kwako, kwa sababu unamjua yeye uliyemwamini. Ina maana hivi, hautajua kinachoendelea maishani mwako, ila jambo kubwa ni hili, unamjua yeye uliyemwamini. Hii ndio habari njema. You surrender unknown to unknown God. Yule Mungu unayemjua utasalimisha vyote usivyovijua, hata kama una majibu kwake itabaki kuwa ni mwema wakati wote. Mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako, nisaidie, nionyeshe wema wako. Hiyo ndio tabia iliyotanda katika Biblia, na ndio ajenda Yesu alichokuifanya, kuwadhihirishia watu jina la Bwana. Maana ndio Ibilisi aliyochafua, amechafua kwa uongo, amechafua. Ndio maana watu wanasema kazi ya Mungu haina makosa, wakati watu ni makosa ya kibinadamu, halafu ni makosa kwa sababu Ibilisi ameingilia kati, halafu gari imepinduka, watu wamekufa, eti kazi ya Mungu haina makosa. Kama kazi ya Mungu haina makosa, unataka kusema Mungu ni muuaji? Ndio hayo hayo yanayowaambia watu, wanasema sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda sana kuliko sisi. Unamchonganisha na watoto wake. Kama wewe una wazazi, je, kwa nini hajawapenda wazazi wako? Unamchonganishaji na watoto walihitaji wazazi wao, halafu unasema Mungu amewapenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akimpenda wazazi wao zaidi, ndio ajali mahitaji ya wazazi kwa watoto hawa. Basi tukuulize wewe kwamba kuanzia leo Mungu akupende zaidi yetu, tuone kama utakuwa tayari. Lakini Ibilisi ni mwongo na ni muuaji, anaharibu wema wa Mungu mbele ya wanadamu. Na ndio maana tunahitaji kufahamu ukweli huu. Hakuna atakayemtumaini wakati hata sabuni haipo ya kuogea nyumbani, hata hali ya kiafya imeharibika. Anawezaje kusema bado nitakwenda nikimtumaini Yesu? Ndio hiyo ya kusema fanya kitakachofanyika, hata kama sijui majibu yake, ila ninajua jambo hili, Mungu ni mwema kwangu. Mchungaji Ndaturu, karibu kwa ajili ya sala. Na kama ni shauku yako, simama pale uliko mchana wa leo, kwamba Mungu nisaidie ninapokujua wewe. Simama tu pale ulipo, kwamba Mungu anatamani, na Kalvarini ndio mafunuo ya hali ya juu ya kwamba Mungu ni mwema. Display ya Mungu ndio banda la maonyesho, ndio mlima wa maonyesho Kalvari, namna gani Mungu ni mwema kwetu.
Basi tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Asante kwa kuwa unadumu kuwa mwema. Asante kwa kuwa unajifunua kila wakati tena. Mchana huu umejifunua kwa namna nyingine, jina lako litukuzwe. Na kusudi lako ni kwamba sisi wana na binti zako tukufahamu kwa kina na kwa mapana, ili tusiendelee kudanganywa na kupotoshwa. Asante kwa upendo wako wa namna hii mkubwa. Na sasa unapoendelea kutufundisha, endelea kumruhusu Roho Mtakatifu kuweza kututafakarisha ujumbe wa mchana huu, ili kila anayefikiri na kutafakari zaidi akauelewe kwa kina na kwa mapana yake ulivyokusudia mwenyewe. Nakushukuru kwa ajili ya upendo huu. Nakushukuru kwa sababu ya kusudi lako la kutuokoa. Unapotuokoa sisi, ukawaandae na wengine tutakaowapelekea ujumbe, ili wakujue wewe Baba wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni ya kwamba alikufa kwa ajili yetu sote ili sote tuokolewe, na alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi, na sasa ametuweka huru, huru kweli kweli. Lakini Kristo unaendelea kujifunua kwetu na kutufundisha namna ambavyo wewe si kwa sababu ya vitu ulivyo navyo tunakutafuta, ila wewe ulitutafuta ili kutuokoa na kutuhakikishia umiliki wa maisha kamili ya uzima wa milele. Na hivyo tunapokufuata si kwa sababu una vitu, ila ni kwa sababu wewe ni mkombozi wetu. Nakushukuru kwa ajili ya mchungaji Semba ambaye umemtuma tena mahali hapa kuufunua ukweli huu mkubwa kwa watu wote, ili wengi wakaokolewe na jina lako litukuzwe. Endelea kumtumia na kumuongoza wakati wote kwa kadri anavyokuhitaji na kwa kadri unavyomtuma, ili akafikishe lile kusudi ulilolikusudia mwenyewe la wokovu kwa wana na binti zako. Twaamini utatenda hivi na kuzidi, kwa kuwa tumeomba katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.